Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, jina langu ni Jefferson Paul. Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Disemba tarehe 27, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema mkataba wa Saido Simba ni kufuru. Ewana ateka show Mwanza, mnyama aua kinoma noma. Ewana Nabi awaka, Yanga aita kikao fasta, Feitoto atajwa, Makambo auti, Yokuba ini. Ewana IPL yaanza kibabe na mechi ya jana. Ewana Sopu kuifunga Yanga simple tu yani alivyosema katika maneno yako. Bwana gazeti lingine, gazeti la Wamachinga Sport amesema Simba ailaza KMC 3-1 CCM Kirumba, Polisi Tanzania toa sare 3-3 na Coastal Union Moshi. Gazeti lingine la Nipashe amesema kauli ya Askofu Dr. Shoo yaibua gumzo, Tanzania himili uchumi licha ya Uviko 19 na vita vya Ukraine. Gazeti la Habari Leo michezo nasema The Cranes wajawa na manoti CHAN, Azam ya kata tamaa ubingwa. Gazeti lingine gazeti la Uhuru ambalo nasema furaha imerejea Simba, Nabi aipigia saluti Azam. Gazeti la Mwananchi nasema serikali yafumua masharti 7. Gazeti lingine gazeti la Jamvi la Habari ambalo nasema Rais Samia aing'arisha pwani kiuchumi. Na gazeti la Jamvi la Habari Sport nasema Simba wayaendeleza ubabe wa KMC, atimkia Singida. Na gazeti la Majira nasema Samia aungwe mkono kwa uongozi wa haki. Gazeti la Uhuru nasema maaskofu wasimama na Dr. Samia, nazi zao jipya la biashara Zanzibar. Gazeti la Wamachinga nasema Askofu Shoo asema maridhiano ya kisiasa yataleta amani na utulivu. Gazeti la Mwanahabari nasema wadau wapaza sauti kukithiri kwa rushwa ya ngono. Gazeti lingine gazeti la Habari Leo michezo wamesema KMC waangukia pua kwa mnyama Simba. Haya ni magazeti ya leo ya Disemba 27, 2022. Sina la ziada, nasema napenda nikuage, nasema asante kwa kuwa na mimi. Jina langu ni Jefferson Paul. Basi nichukue nafasi hii kukuomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe Jefferson Paul TV, ila kama umeshasubscribe Jefferson Paul TV basi tutatoa shukrani za dhati kabisa kutoka kwako na asante sana. Sina la ziada.